Omba, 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 kila mmoja anaomba sasa. Sema na Yesu juu ya ndoa yako. Sema na Yesu juu ya ujana wako. Sema na Yesu juu ya kazi zako. Sema naye juu ya huduma yako. Oh, lisakaya. Oh, likabarababo.
Haujui kesho yake itakuwaje. Ukaandike maovu ya Baba, maisha yangu yasiharibike. Oh, Jesus.
Maanake kuna watu wanatawaliwa na dhambi za wazazi wao. Wazazi wao hawakuwa wanajua Mungu. Nisiteseke na kesho yako. Baba, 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 baba. Oh, Jesus. Maana haujui utakaokutana nao kesho. Mwambie Mungu, nikutane na watu wema. Maadui wabaya watakaoniinukia nataka kuharibu maisha yangu, ninakataa. Nakataa, kataa hiyo roho. Ikarababosaya. Aikariabosita. Lisakarabosandaraba. Huu ni wakati wa maombi. Huu ni wakati wa maombi ambao unatarajiwa na wengi. Wale wanapenda kunyenyekea kwa Bwana, wale wanapenda kujiachilia kwa Bwana. Ni wakati huu wa kusema na Mungu wako juu ya maisha yako, juu ya shida yako. Mwambie Bwana, nimechoka kudhulumiwa, nimechoka kuhangaika, nimechoka kuteseka, nimechoka kuumwa na magonjwa, nimechoka kunyanyaswa. Ni wakati wangu Baba, wewe unaijua kesho yangu, unaijua, unaijua. Kuna watu wameniinukia wanataka niharibikiwe, kuna watu wameniinukia wanataka niharibikiwe. Baba, tunza kesho yangu, Baba, tunza kesho yangu. Na kesho yangu inaanza kutoka na maombi ya leo, kwa sababu wewe Mungu ninapokuomba huwezi kuniaibisha kamwe. Yesu anaweza, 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 anaweza. Omba ukiamini, omba ukiamini, weka imani, Zote ulizokuwa nazo zimeharibika kwa sababu shetani ameingilia kati. Na mimi ninakamata hiyo roho shetani iliyoingia kati juu ya maisha yako, ikakamata, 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 ikakamata. Shetani ameingia ndani yako, amekuwekea sifa mbaya. Ulikuwa unatarajia mtoto, amekuwekea sifa mbaya. Ulikuwa unatarajia kuolewa, amekuwekea sifa mbaya. Ulikuwa unatarajia harusi, amekuwekea sifa mbaya. Ulikuwa unatarajia kuendelea kwa kazi, umewekewa sifa mbaya. Shetani akashindwe, shetani ashindwe, shetani ashindwe, shetani. Waliosifu huduma yako sasa hivi wanaponda huduma yako, wanakwambia umeharibika.
Rohoni mwetu, ingia maishani mwetu, ukatutawale. Oh, Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu na unaweza. Niseme nini Baba zaidi ya kusema wewe ni mwema na wewe unatupenda, ulitufia Baba pale msalabani. Tawala mioyo yetu Baba yangu, wewe ni mwaminifu Baba. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu unitawale Baba, karibu Baba, karibu Baba, karibu Baba, wewe ni Mungu, wewe Baba, Mungu wangu, Baba, karibu wewe, ninakukaribisha wewe Ya leo Bwana wangu, tuungane na maserufi mahali hapa kwa ajili ya watu wako hawa waliofika, walio na mahitaji, ambao Baba maisha yao wameamua kukugeukia wewe na kukutumaini wewe Baba. Nawe Yesu, chukua nafasi katika maisha yao, ukabadilishe yale maisha yaliyochekwa na wale maadui, ukabadilishe yale maisha yanayopigwa vita juu yake Baba, ukamwinue kiwango kingine. Kama ni mgonjwa ukamponye, kama hana kazi akapate kazi, kama ana kazi ukamwinue zaidi, akapate mshahara mkubwa zaidi ya ule aliokuwa nao, akaweze kuendelea na kila ndoto alizo nazo katika maisha yake. Shetani asipate nafasi, shetani wa uchawi, shetani wa mazimuni, shetani wa kunenewa katika matumburi, shetani wa kunenewa katika chupa, shetani wa kunenewa kwa mizimu, akashindwe pamoja na mizimu yake na matumburi zake na machupa zake katika jina la Yesu Kristo. Watu wa Mungu wakabarikiwe, watu wa Mungu wakafunguliwe, watoto wao wakasome vyema katika jina la Yesu Kristo. Chochote wanachohitaji wakaweze kufanikiwa. Baba, huo upande wao siku zote, kwa maana wamekufuata wewe. Hata wewe Baba, baba yangu, watazame jinsi walivyo mahali hapa Baba, wameacha shughuli zao, wameacha kazi zao, wameacha Baba, hata pengine wengine hawajapumzika, wametoka kwa makazi. Leo ni siku yao ya kupumzika, lakini wakasema wacha niende katika nyumba ya Bwana. Baba, ukamwonekania maisha yake katika ile hali ya kukutafuta kwa hamu na gamu, katika ile hali ya kukutafuta kwa bidii. Baba, ukajidhihirishe kwao, ukawabariki na kuwainua katika maisha yao. Asante Bwana wangu, maana wewe ni mwaminifu na unaweza. Hizi roho zote ni mali yako Bwana, nenda ukazibariki Baba. Shetani hana nafasi, shetani hana roho. Katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.